Na mtazamaji wa Furaha TV, ikiwa tunaendelea kufuatilia mwenendo juu ya namna ya utoaji wa chanjo dhidi ya uviko 19, na leo tumefika katika hospitali ya Kairuki kujionea namna uendeshaji wa zoezi hili unavyoendelea. Karibu kuwa nami.
Naitwa Dr. Mukiza Ngemera, mimi ni daktari wa magonjwa ya ndani. Siku ya leo kulikuwa na kunaendelea kuwepo na zoezi la uchanjaji chanjo dhidi ya virusi vya Corona, na hapa Kairuki hospitali kama moja ya vituo vya afya ambavyo kilichaguliwa kwa ajili ya kutoa chanjo hiyo. Tumekuwa tukiendelea na zoezi hili tokea muda wa saa 2 asubuhi ya leo, ambapo tunaipongeza serikali kwa uhamasishaji na tumeona kwamba kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa watu tofauti na tulivyotarajia hapo awali. Watu wamewahi kufika na zoezi linaendelea kama mnavyoona hapo nyuma. Utaratibu, mtu anapofika hapa anajiandikisha. Kabla kulikuwa na utaratibu wa kujiandikisha kwenye mtandao, lakini akifika hapa ataandikishwa kwenye register ya chanjo na taarifa zake muhimu zitachukuliwa. Baada ya hapo atasaini fomu ya hiari ambayo tunaita consent form kwa ajili ya kuonyesha uhiari wake na utayari wake wa kupokea hiyo chanjo, na baada ya hapo atachanjwa na manesi wetu ambao wapo katika eneo lililopo nyuma yetu, na baada ya hapo anapokea cheti ambacho ni kinaonyesha uthibitisho kwamba amepokea chanjo hiyo. Zoezi hili ni endelevu na tunategemea kuendelea kesho na siku zinazofuata, na kwa siku tunaanza kuanzia mida ya saa 1 asubuhi na uandikishaji, na zoezi linaendelea mpaka muda wa saa 12 jioni. Na kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote ambao wako tayari kwa hiari yao kuchanjwa.
So far hamna changamoto yoyote zaidi ya uwingi wa watu, kwa sababu tulipofika hapa sisi tumekuja asubuhi sana kama saa 2 hivi ndio saizi tunapata chanjo ambayo saizi ni karibu saa naenda saa 6 sasa. Kwa hiyo ni watu wengi, na hiyo siwezi kuita changamoto kwa sababu ni mwitiko wa watu, kwamba watu wameitika, wamekuja, wamejitokeza wengi kwa ajili ya kuja kupata chanjo. Changamoto mojawapo ambayo imetokeza, walikuja kututangazia baadaye, ni kwamba unatakiwa uchanje upate ile certificate yako. Lakini baada ya kuchanja, sisi sasa hivi tuliochanja sasa hivi nadhani certificate zile zimeisha. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba tuchanje, tuache contacts zetu, alafu baadaye watatupigia simu kwa ajili ya kutupa certificate. Sasa hiyo naweza nikasema ni changamoto kwa sababu unatakiwa uchanje na upate certificate yako. Inawezekana mimi kesho nikasafiri alafu sina certificate wakati nimeshachanja. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya changamoto.
Umeshapokea chanjo, unajisikiaje?
Nimepokea chanjo kwa sababu ni muda mfupi, sijisikii chochote. Nimekuja hapa niko mzima, nimepata chanjo, bado niko mzima. Labda tukisubiri labda siku mbili tatu, lakini so far mimi niko okay. Na hata sasa hivi ukitaka tushindane mbio, tutakimbia, tutafanya chochote kile kama kawaida.
Nitoe rai kwa wengine, wanamichezo wengine watafute fursa ya kuja. Sio kazi kubwa, ni ruksa yako mwenyewe, tuna maamuzi yako mwenyewe kuweza kupata hizo kinga, kwa sababu kinga hii inakusaidia wewe mwenyewe na familia yako, kwa sababu usipokuwa na kinga huu ugonjwa haueleweki, hautabiriki, unaweza kuja wakati wote kwa kupata na wakati wote. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wale ambao bado hawajajitokeza wajitokeze, wapate kinga kwa ajili ya afya zao na familia zao.
Una experience ya kuchoma sindano na kupokea chanjo tofauti tofauti. Chanjo hii ulivyopokea leo, je, kuna tofauti yoyote na zile chanjo nyingine ambazo ulikuwa ukizipata labda kwenye maumivu au labda kwenye mabadiliko ya hali ya hewa, hali ya afya jinsi inavyokuwa?
Chanjo zote tulizopata, na mimi bahati nzuri nimepata chanjo nyingi. Nimepata chanjo wakati fulani kwenda kupata matibabu India, nimepata chanjo nyingi, lakini niseme kwamba hakuna tofauti na zile nyingine zote. Unapochomwa sindano, unachomwa tu sindano kwa maumivu ya wakati ule. Wakati sindano inapoingia katika mishipa, lazima kuwepo na maumivu fulani ambayo ya kuona kuonyesha kwamba kuna kitu kimeingia ambacho sio cha kawaida. Lakini hakuna effect yote, naona niko vizuri tu na niko vizuri na naendelea vizuri. Kwa hiyo na bahati labda niseme kwa sababu nilikuja kwenye kwa hii foleni hapa sikuweza kupata chai, lakini nimepata chanjo bila hata kuweka kitu chochote tumboni, lakini bado naona bado nina afya na nguvu sahihi tu. Watu wasidanganyike na watu wanaleta propaganda kwamba wasipate kinga. Nadhani kinga ni muhimu na watu wajitokeze waende kupata kinga.
Chanjo hii ni muhimu sana Na tunashauri kila mmoja ambaye anaweza kupata nafasi aje. Na kesho tunatarajia Mungu akipenda tutaanza mapema sana saa 12 ili kusudi kila atakayekuja aweze kupata chanjo. Lakini sasa hapa ukiangalia, hata na nyie mkiangalia watu ambao tulikuwa nao hapa ni wastaafu, wale ambao ni wazee na ambao wana yale magonjwa ya pressure, magonjwa ya kisukari, ndio tumewapa kipaumbele. Na wakati mwingine tunawachukua wengine tunawaweka sehemu nyingine, tunawatoa kwenye msongamano ili kusudi asije akafika hapa alafu akapata mambo mengine. Tunawaweka huku ili kusudi tuweze kuwapa priority wao, tuwape chanjo waweze kuondoka kwenda nyumbani. Na wengine ambao wana matatizo aidha ni vilema, tunawapa kipaumbele.
Labda hawa ambao hawajapata chanjo leo, hawajapata certificate leo, mpaka lini certificate zao zitakuwa ziko tayari?
Tunawasiliana na wizara, tunawasiliana na viongozi wetu wa mkoa, RMO na DMO, ili kusudi waweze kufanya mpango na wizara ziweze, zikipatikana tunachukua namba zao za simu, tutawaita waje kuchukua certificate zao.
Kama ulivyojionea katika hospitali ya Kairuki, mwitikio ni mkubwa wa watu waliokuja kupata chanjo dhidi ya janga la Uviko 19. Hadi wakati mwingine, mimi ni Alphonse Lukindo, Furaha TV.